Ndugu yangu. Unachezea nini mimi wewe? Mimi nikisha mwanangu nimeamua. Siogopi wala nini. Mimi siku yake nimeichukua, kila mtu anataka ukubwa ndugu yangu. Mimi nacheleweshaga. Sijali lolote wala siogopi. Cha msingi tu hapa sitaki mwanangu ajue kama mimi mama yake. Kwa sababu nina mambo bado nataka niyafanye kwanza. Ndio maana sitaki kabisa Rose ajue chochote kuhusu hili. Mimi niko makini bwana.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Nimesikia kila kitu. Kwa hiyo wewe ndio umechukua misukule yangu, si ndio? Eh? Sasa nataka misukule yangu. Tulia. Ndio mama kunigeuka, si ndio? Kwa nini umeamua kunibia misukule yangu?
Majani jamani. Unataka kuniua wewe.
Nataka misukule yangu. Nataka misukule yangu. Naomba misukule yangu wewe. Naona unataka kunizoea wewe. Siwezi kukubali hata kidogo sasa.
Aibu yao aibu wenu. Wachawi wajinga sana.
We mtoto, mimi sio mjinga. Mjinga ni huyo bibi yako.
Wewe mwenyewe pia mjinga.
Wote ni wajinga. Mnagombea misukule, naenda kuiokoa.
Mjukuu wangu. Mjukuu wangu Mishi. Mishi. Mjukuu wangu usifanye hivyo mjukuu wangu, nakuomba mjukuu wangu. Ule mtu kumbe ndio utajiri ninaoutafuta mjukuu wangu. Mishi mama, usifanye hivyo mjukuu wangu. Nakupenda mjukuu wangu. Nataka nipate cheo kilingeni.
Ni bora mkose wote bibi.
Usifanye hivyo, mimi bibi yako. Mimi si bibi yako? Usifanye hivyo mjukuu wangu.
Sasa sikiza nikwambie. Safari hii siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha. Natoka hapa na kwa binti yako Rose, nenda kumwambia wewe kama ni mama yake. Ili upitie maumivu kama ninayopitia mimi hapa. Siwezi kukubali. Umenisikia?
Sikiza ndugu yangu. Hakuna jambo ambalo halizungumziki. Mambo madogo, haya vitu vidogo vidogo vinazungumzika ndugu yangu. Hakuna visizozungumzika ndugu yangu. Ha?
Hapana. Nikitoa huu mguu hapa kwa Rose.
Njoo nikwambie ndugu yangu. Mbona mambo yanazungumzika? Yaani Mungu mwenyewe anasamehe. Wewe mtoto usisamehe misukule, misukule tugombane. Haya. Mbona nimegalambua mwenzenu? Mambo yashakuwa mazito. Sasa sio Mishi sio kayeyukia wapi naye?
Rozi. We Rozi we. Rozi. We Rozi we. Yaani mwanangu, hii yote sababu ni wewe. Kwani nani amekwambia upite katika hii njia babu? Wewe umeona shobo sana ndugu yangu, unajipeleka peleka tu, una mbele, una nyuma, mtu akikuona anatamani na yule yote analia kwa sababu yako. Kukuona wewe utaona kama msiba unamkaribia kwa ajili ya umaskini wako. Unanuka aibu, unanuka umaskini. Rasta zenyewe hazijaoga sisi zina siku ngapi mbwa wewe?
Wako na hanga chani. Nikupilikane kichwa chako kama nankaji ndumba, ndio wote tu unawaza utumbo tu. Baada ya tumsimamishe mtu yule anatembea analia, hatujui kama kakutuna nini huko. Mimi nilikuwa nataka nijue, alafu wewe umekalia kusema tu umaskini umaskini, hambi wewe hela unazo, kazi kukalia uchawi tu mtoto mdogo. Ndio maana wewe hakuna chochote ulicholisi kwa wazazi wako zaidi ya uchawi. Hambi.
Mimi ukizungumzia pesa, pesa ninazo zimejaa kwenye vibuyu ko. Wewe tukitaka nikupe sema nikupe. Mpumbavu wewe. Alafu vitu vyote ambavyo nimekufanyia kumbe bado hujakoma. Sasa hivi sasa nataka niondoke na hizo nyenye hizo zako. Mpumbavu wewe.
Wewe usinitishe bwana wewe. Kunitoa nyeti saa hizi uwezi.
Kwanza nina mizizi kutoka wapi ntima shogi huko? Hambi, na yote haya wewe ndo umesababisha mpaka sisi tunakataliwa. Mimi na wewe, wewe ndo msababishaji mkubwa. Wewe ni tukuto nzima kungenda mtoto kwenda kwao, na wewe tatizo lako nchawi, yule mtoto apendi watu wachawi. Kakolea na miuno ngando hii. Nilimpiga nungu nungu, bora mimi nimeonja mara mbili, wewe umepata nini hambi? Zaidi ya uchawi tu.
Mimi nilichokipata kikubwa zaidi yako, mimi kwa sababu na uwezo wa kuingia ndani kwake muda wowote na saa yoyote ninayotaka mimi, namkuta mtoto kama alivyo, nachukua tu sheria zangu mkononi huku na enjoy. 1 2 3 safi kabisa. Naika size ninayotaka mimi, sio kama wewe mpumbavu wewe. Sasa naomba ukae mbali na mimi na ukae mbali na yule binti.
Wapi ukwenda nani hambi?
Nisikilize Mwasi. Hiyo mikanda niliyokuchapa ni kama tu kianzio. Kaa mbali na mpango wangu wa ndoa juu ya mimi pamoja na Feti. Nadhani unafahamu kabisa kwamba ulikataa kuolewa na mimi. Sasa wewe kinachokuweka mbele mbele ni nini? Nisikilize. Ukitaka ujue kama nina roho mbaya kiasi gani, ingilia huu mpango wa ndoa yangu mimi na Feti. Na ninakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho kwenda kufungua ule mlango nilomfungia Feti kule. Nimemfungia Feti kwa sababu ya maandalizi ya leo. Haruhusi kutoka wala kwenda sehemu yoyote. Wewe unapata mamlaka kwenda kufungua ule mlango? Wewe, nakupa onyo ya mwanzo na mwisho. Mjinga nusu, mpumbavu kasorobo wewe.
Kwa hiyo bibi, yani mimi kunaambia taarifa za mama yake Rose, uliona mimi nitafaidi nikimuoa yule binti, si ndio? Yaani wewe roho ilikuuma ukaamua kunikaushia kunipa taarifa, si ndio?
Wewe, hebu shika adabu yako. Mtizame kwanza. Vindevu kama fagio la monchwali. Kwa hiyo muona mimi ndio nimebeba taarifa wa mtaa mzima huu.
Sasa kumbe hapa nani mwenye taarifa za hapa mtaani kama sio wewe? Nani mfukunyuku, nani mbea kama sio wewe? Sasa wewe kama wewe uliona mimi kumpata yule binti mimi ningejidai, basi ungenipa hata binti yako basi. Mbona hata binti yako hukunipa? Binti yenyewe huna. Alafu unang'ang'ania unaonea wivu wa watoto wa wenzio kuolewa, mwangalie kwanza.
Sengo, usitake yaliyo kwenye kichwa changu nikakushushia wewe. Kaa mbali na mimi.
Wewe una nini bwana? Msubiri kwanza, usiondoke kwanza. Haya. Wewe bibi, nimesikia kwamba umeiba misukule ya shoga yako. Kweli? Hata aibu huoni? Ah, mume unaenda kuiba misukule ya nini? Au inakufaidisha nini ya misukule? Misukule yote uliokuwa nayo bado tena unataka uongeze mingine ya nini? Ni heri mimi ningesikia hata umeiba kwa bwana kama mtu umekafungia ndani. Kidogo ningesema ah, Bigegedu sasa hivi ka advance. Unaenda kuiba misukule, hayo inakusaidia nini misukule? Eh? Wewe mama, wewe. Ananuka aibu pale alipo, kaiba misukule baada kaibe mume wa mtu. Mume hana, anadanga tu. Hawa anatembea na misukule.
Nimefurahi kukuona Malkia,
Nimefurahi pia binti yangu. Hakika wewe ni jasiri sana. Tumekuja hapa kukusaidia. Hakika hii kazi ni ngumu sana kwa umri uliokuwa nao.
Una roho ya huruma sana Mishi. Wewe ni mtawala ajaye.
lakini mimi nampenda Malkia Juli.
Asante sana. Wewe ni malkia uliyejificha kwa ndani sana. Wewe ni mrembo.
Tupe mwongozo wa kazi hii Mishi.
Tunatakiwa tupate maji ya maiti ili tuweze kuwazindua.
Hakika umeiva sana Mishi. Tunayapataje sasa hayo maji ya maiti na sisi huku ni wageni?
Mbona ni kazi ngumu sana hiyo? Au wewe una njia?
Msijali, nitajigeuza mpaka niende mochari. Huko nitaenda kupata maji ya maiti.
Hakika wewe ni jasiri, tena ni jasiri sana. Lazima kitabu chako kiandikwe. Nakutakia safari njema. Nguvu zangu zote zikutangulie wewe. Mishi.
Tunakulinda na kukuangalia pia.
Asante Malkia.
Mama, mbona polisi kama treni mwendo kasi? Na nikikuangalia usoni ni mwekundu. Hasa huko sijui upotoka, umetoka kufumaniwa, umetoka kupigana, au sasa hivi toleo jipya Love Bite paka usoni.
Acha tu ndugu yangu. Hapa alipo nimevurugwa. Unajua kuvurugwa? Yaani Bigegedu kanifanyia kitu kibaya na safari siwezi kumsamehe hata chembe. Mimi wakunibia miskuru yangu, Bigegedu akunifanyia hivi? Hapana, hichi kitu siwezi kukubaliana nacho hata kidogo. Hata kidogo.
Ndio yale yale, wahenga wanakufa maneno yao yanaishi. Wahenga wanasemaje? Ni bora kununua maziwa kuliko kukaa na ng'ombe mwenye jeuri. Yule Bigegedu si ndugu wako kabisa yule. Kweli rafiki yako ndo adui yako. Ehe. Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Sikiza nikwambie. Kanifanyia kitu kibaya, lakini nakwambia hivi, hapa nilipo niko mbioni kwenda kutoa siri zake. Kwa sababu nimemvumilia vitu vingi sana. Mambo mengi mimi naye tumefanya, lakini safari madhali kaamua kuniharibia na mimi nitamharibia.
Sasa mama, hapo kwenye siri sasa. Ni siri ipi hiyo?
Eti siri gani? Tena uache umbea na wewe. Hauna kazi za kufanya? Mwangalie kile sura chake. Wewe. Tena achana na mimi kabisa. Hapa nilipo nisije nikakuondolea hasira zangu. Umenisikia wewe? Eti siri unataka nini wewe? Kama una kazi za kufanya uende ukalime huko, mwangalie vile.
Nilijua Love Bite. Nikasema huyo baba ana balaa. Yaani mahaba kamzidi paka sherikani.
Nakuja. Karibuni sana.
Asante sana.
Tulikuwa na shida na baba yako.
Sawa, baba yupo ndani. Naweza kuwaitia. Anakuja.
Habari zenu.
Salama. Salama.
Mwasi. Tupeshe. Karibuni sana.
Asante. Nipende kushukuru
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaongea badala yake wewe.
Huyu hapa huyu.
Samahani, naitwa Yusufu Asman.
Nimekuja hapa na Bwana Chimwagu pamoja na Sengo. Ila Sengo ametusindikiza kwa sababu yeye ndo anapajua hapa. Tumekuja kwa niaba ya kuja kutoa posa.
Mmekuja kutoa posa kwa binti wangu Feti?
Ndio.
Ah, okay. Na ni nani ambaye anataka kumuoa?
Anayetaka kuoa ni Bwana Chimwagu hapa.
Mimi hapa, mimi hapa.
Mtu wa maana kabisa wewe.
Wewe. Hauwezi kukaa kimya? Ah, samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba nikuulize maswali madogo kama hautojali.
Sawa, haina shida.
Umewahi kuonana na Feti?
Ndio, tunafahamiana vizuri kabisa.
Na mmewahi kukaa na kuzungumza?
Ah, sio mara moja. Tumezungumza mara nyingi tu. Na mimi na yeye ndio tumeshauriana, akanishauri pia niweze kuja hapa kuleta barua ya posa. Ndio maana leo nimekuja.
Oh. Ah, kumbe. Basi sawa. Ah, kama mnavyofahamu kwamba hili jukumu sio langu. Acha nimuite Feti ili kusudi aweze kuona ugeni wenu. Na kama atalizia, mimi nitakuwa sina neno. Tutaendelea na hatua zinazofuata. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipe muda kidogo nimuite Feti.
Ah, Sengo. Yaani wewe ni mtu na nusu. Mshenga. Nashukuru sana.
Inshallah, inshallah. Jambo la heri.
Maana jambo limekuwa jepesi.
Ondoa shaka. Ondoa shaka. Huyo ndo babako mkwe. Sasa kaa, mimi nakuja.
Shenzi nyie. Yaani mmezunguka kote huko, mmeona kwamba kwenye hii nyumba ndo kuna binti kuja kumposa. Alafu yaani sijui kwa nini sikwenda kufunga mlango kwanza ili nikageuze nyumba kwa bucha. Shenzi nyie. Sasa jichanganyeni, siku nyingine mrudi hapa ndani. Alafu hawa watakuwa wameleta na mwasi hawa.
Rozi binti yangu, nina mazungumzo muhimu sana na wewe.